Inspiring, monumental, and it will be remembered. Asante sana. Sasa Mheshimiwa Rais, sisi tuna utamaduni kwenye Bunge, kwa mgeni wa heshima kama wewe lazima tupate maoni mawili matatu kutoka baadhi ya watu. Dakika mbili mbili. Kwanza namkaribisha Mheshimiwa Aweso ambaye ndiye anatoka kwenye mkoa ambao bomba la mafuta linapita. Na I hope hataongeza mke mwingine. Mheshimiwa Aweso, karibu dakika mbili tatu. Jiandae Mheshimiwa Kingu, jiandae Mama Kilango, jiandae Profesa Kabudi.
Mheshimiwa Spika, moyo usiokuwa na shukrani ukausha yalo mema yote. Kwa dhati ya moyo umenipa nafasi hii kutoa shukrani kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Tanga. Nimshukuru sana Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa moyo wake na upendo wake wa kumkaribisha Rais wa Kenya wa Jamhuri ya Kenya Dr. William Samuel Ruto. Amezungumza mara nyingi sisi kwa wasaidizi wake kwamba Dr. William Samuel Ruto ni kaka yake, na sisi kama wasaidizi wake amesisitiza mara kwa mara kufanya kazi kwa umoja na mshikamano. Nataka nikuhakikishie Mheshimiwa Rais Dr. Samuel Ruto, mimi ni waziri wa maji ambayo nimepewa dhamana, tunafanya kazi kwa ukaribu na Mheshimiwa Injinia Eric Mugaa ambaye ni rais wako wa maji na umwagiliaji Jamhuri ya Kenya. Mheshimiwa Spika, dunia ya sasa inataka viongozi watakaoleta matokeo. Na baba wa taifa aliwahi kusema uongozi sio cheo, uongozi ni matokeo. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Dr. William Ruto, hawa ni viongozi wetu wa matokeo. Tuwapigie makofi mengi sana. Imamu Shafi aliwahi kusema nyoyo za binadamu inaongeza mapenzi makubwa hasa kwa viongozi ambao wanatenda mambo yaliyo mema kwa watu wao. Kwa haya ambayo amezungumza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya pamoja na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, hakika wataendelea kukumbukwa na kukumbukwa na kubaki katika historia kwa matendo mema ambayo wanawatendea hasa Watanzania pamoja na Jamhuri ya Kenya. Mimi nimetokea Tanga. Mji wa Tanga tumekuwa tukitangatanga hasa katika maendeleo. Lakini leo umezungumza hapa, hakuna swala la ubinafsi katika maendeleo. Umesema refinery ikajengwe Tanga. Mungu atakubariki Mheshimiwa. Nataka nikuhakikishie tukiwa kama viongozi wa mkoa wa Tanga tumeupokea mradi huu wa kimkakati kwa umoja na mshikamano, na wala hatutotangatanga. Tutaleta ushirikiano. Tuna mkuu wa mkoa mzuri na tuna viongozi wazuri pamoja na rais wetu na maelekezo ambayo atakayoyatoa. Tutahakikisha mradi huu unakamilika kwa wakati na manufaa yanakuwa makubwa kwa Watanzania na Wakenya pamoja na nchi za maziwa makuu na wenzetu wa Uganda. Mheshimiwa Rais, mimi sina maneno mengi sana ya kusema, ila kikubwa ukipata viongozi ambao wanawazia mema wa Tanzania pamoja na Wakenya ni jambo kubwa. Mungu awabariki sana na Mungu atawalipa katika safari zenu. Asante sana Mheshimiwa Rais.